Mswahili.
Muungwana ni vitendo, na mimi ndicho ninachokifanya. Niko zangu mtaani huku huku kisiwani Zanzibar, Unguja maarufu. Maana Zanzibar inajumlisha maeneo mawili, Unguja na Pemba. Sasa mimi niko Unguja, ila nahitaji Zanzibar kwa maana ya mjumuisho wa mazoea. Hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. Sijui niko wapi, lakini niko kwetu huko Uswahilini mtaani, mahala ambapo maisha yetu sisi yamekuwa yakiendelea tu vile ambavyo nimekuwa ninafanya. Napata faraja kwamba na leo pia niko na mwenyeji wangu. Siku nyingine hii niko na mwenyeji wangu, bado amepiga msuli wake, leo ameongeza sweta tu. Salumu wewe mtata sana. Salumu, naenda wapi? Hivi hivi hivi. Naenda hivi. Njoo bwana.
Nyumba wanajenga mawe. Si, enzi zile ilikuwa tofali haina.
Mawe na hii ni mawe na simenti.
Miaka ya 70 80 hapo haina.
Ni mawe na simenti au na udongo tu?
Hizo ni udongo na chokaa, simenti ilikuwa haina. Si unaona tofauti?
Hii ndio simenti.
Na hii
Huu ni udongo, mawe na chokaa.
na hii hapa mara nyingi kama itabomoka sana, hii haikombaini na hii, kama vile majumba ya Mji Mkongwe
Yani irekebishwi na hiyo.
haiendani sana. Ni sawa sawa na shaba na ile aluminium, ribit.
Na aluminium. Nimepita sana huku kwenu, na mimi maisha haya ambayo mnaishi huku ndio kwetu hasa.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Eh.
Kitovu changu na bi mkubwa, ndipo kitovu changu kilipozikwa.
Uh-huh.
Na nimekuja Zanzibar, moja kati ya mazingira, sijaenda uzunguni kokote, nimekuja huku kwa ndugu zangu namtwa hivi.
Eh. Kweli Uswahilini. Eh.
Huku ndipo mahala pekee ambapo unaweza ukapika mboga tu, ugali ukaenda kuchukua nyumba jirani, ama
Uh-huh. Mm. Ndo tunavyoishi.
tafadhali
Albakia ndo tunavyoishi mtaani kwetu.
vizuri kabisa, sawa sawa.
Eh. Uh-huh. Mm.
Wakati napita hivi mlikuwa mmeniita kwa shangwe, mandoido, mbwembwe, nimekuja kama takipaza kiniambia
Eh. Eh. Kila kitu. Eh.
Kidaa Maulidi Mwinyi.
Kidaa Maulidi Mwinyi. Hapa Zanzibar niko eneo gani?
Bega moja muungano.
Muungano hii yote yako muungano, bega moja ukita yote.
Ukija na mabega mawili unaanguka nayo chini.
Kwa nini bega moja?
Bega moja
Ndio bega moja.
Ndio bega moja.
ndio maarufu wake.
Kwa hiyo wewe ukija hapa lazima uwe na bega moja hili.
Ngoja, let. Naam.
Lazima hapa ukiwa una mabega mawili uje na moja. Kwa hiyo ilo moja ndio utalijua wewe. Ushafahamu? Ndio maana yake.
Bega moja
Bega moja muungano, lakini maarufu bega moja eneo hili.
eneo hili, kwamba hapa ukija uje na lako moja tu, ukija na mawili utayarudisha.
Uje na lako moja tu utaanguka. Eh.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake hiyo baba.
Na hilo moja mke ama moja ukijifanya umekuja na mdomo, ama moja ukijifanya naam,
Lolote.
Ukija na mdomo baba. Ukija na mdomo, ukija na unayotaka kuja nayo wewe, lakini uje na moja tu. Ukija na mawili utajijua mwenyewe.
Pata kushinda. Watu wana mazindiko yao.
Unaona? Eh.
Kwa hiyo akapinda mdomo namna hii.
Eh.
Kila ukiambiwa sema mama.
Usemi hapa. Usemi.
Naam.
Maji hayatoki hapa baba.
Hamna maji.
Hapa hakuna hapa.
Kwa nini?
Ndo Uswazi, hakuna maji Uswazi. Uswazi hakuna maji toka enzi hizo.
Maji hapa unaambiwa hamna baba maji, kumbe ndani kaficha mwenyewe.
Maji ya kunywa?
Enzi hiyo. Hiyo enzi hiyo wenyewe walokaa hapa sawa.
Yale walikuwa na nguvu zao ambazo ukiomba maji ya kunywa tena unaweza.
Hupewi hapa. Unaambiwa nenda mle.
Sababu ilikuwa nini?
Wanajua wenyewe wao.
Abi mkubwa utakuwa unajua.
Mimi sijui baba.
Utakuwa unajua kwa umri wako. Utakuwa unajua bi mkubwa.
Mimi ndio nimekuja nimekuta hivyo hivyo hati hapa. Nimekuta hivyo hivyo hapa.
Bega moja hiyo.
Lakini sasa lazima kulikuwa kuna sababu kwamba ukipewa maji labda unaweza ukadondoka, ama ukipewa maji wewe tena unaweza ukaweka vyako vya kuweka ukaenda ndani wasikuta mengine, ama kulikuwa kuna shida tu ya maji
Kulikuwa na shida ya maji. Kwa hiyo ukiomba maji unaambiwa hatuna baba. Nenda pale, lakini siku hizi alhamdulillah kidogo yapo.
yapo na yanatoka nje ya hapa kuitwa bega moja, kwamba ukija na lako uje nalo moja.
Eh. Mm. We, uje na hili na moja tu usengeze la pili. Mm.
Kwa mfano hapa ukija na mke eneo hili mtadumu kweli?
Ndio mke uje na mmoja tu, wake wawili.
Wa pili unatakiwa uje kupatia hapa hapa.
Hapa hapa.
Sio wa pili uje naye huko.
Hapa hapa unachukua wa kwanza na wa pili, wa tatu, wa nne hapa hapa.
Na hata kama umekuja uje single.
Hataki. Uje hapa na bega lako moja.
Naam.
La pili utapata hapa hapa.
Kwa hiyo kama kuja maeneo haya, hata kama unakuja kupanga chumba, we uje bachelor.
Uje na bega lako hilo moja. La pili hapa hapa, la pili utapata.
Mke utapatia hapa. Ukija na mke wako hapa anaweza akachambua mpaka akasikia kizunguzungu.
Akubali. Kubali akija bega moja na mwenzio la pili atakuwemo. Na la pili atakuwemo.
Bwana, taarifa ndio hiyo Sheikh Salum, kwamba hapa ukija kama mke uje naye mmoja, na mke ajipange ajikaze mkwiji barabara, kwa sababu mwenzie anaweza akapatikana hapa akawa mke mwenza. Umenifahamu vizuri eh?
Ndio.
Umenifahamu vizuri? Sasa mkiwa wawili kwenye ndoa moja, hilo halina shaka. Ikiwa wa pili kapatikana hapa bega moja.
Hapa hapa, bega moja.
Lakini sio uje huko na wake zako wawili, sijui huko na wake zako wanne, hao hapa wataolewa lini?
Unaona? Watakuwa tele hapana. Sabini ndio hivyo.
Haya, na mimi nimekuja muda wote, basi vijimaji au ndio hamna maji?
Maji ya kunywa utapata.
Yapo safari hii.
Ya kunywa baridi utapata. Maji ya baridi kalete.
Leta maji baridi bwana mdogo. Na mengineo au muda nishachelewa.
Mlete maji ya baridi. Saizi ushachelewa tena.
Tayari hapa mshanulia jambo.
Pasha, muona?
Bi mkubwa, hapa pia nasikia panaitwa Muungano.
Oh baba.
Kwa nini?
Muungano. Muungano ndo watu waungane, ndo manake.
Yaani eneo hili kwa nini?
Ehe.
Kwa sababu nimesikia kuna Bweju, Mshamba Wima, Mwembe Mkole, sijui Kibanda Maiti, sijui
Ah, ndo hapa hapa. Hapa hapa. Hapo Kibanda Maiti, Mwembe Beni, barabarani hapo.
Mwembe Beni. Kwa nini Mwembe Beni?
Beni, le nyie mnaita sijui wanaita nini wao? Beni le koko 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 koko.
No brass band ndio ile band bati anaita si band bati.
Ndo huku tunaita beni.
Mbali na Beni mbali. Bekipati mbali na Beni mbali.
Sie tunapiga beni ile koko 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 koko. La harusi lile. Ndo beni tunaita sie.
Bwana Salumu, ile kiroboto ile ndo beni ile. Ile kiroboto inaitwaje?
Kiroboto.
Kuna jina lingine wanaita lile la Kiswahili. Wala wanabinua nani hivi.
Nyie si mnapiga matarumbeta? Nyie si mnapiga matarumbeta? Huku sisi tunaita beni.
Kwa hiyo hapo ndio kulikuwa kuna
Mwembe Beni. Hapa kunaitwa Mwembe Beni. Hapa kunaitwa Muungano, bega moja. Hapo ukienda mbele Kibanda Maiti. Kibanda Maiti hapo.
Kibanda Maiti huko mbele.
Muungano hii moja hii. Ina majina 22.
Pia Mzanzibari nani?
Wewe au?
Mimi Mzanzibari, mimi Mtanzania.
Unaona umesema Mzanzibari kwenu hapa.
Kwetu si huko Uswahilini.
Umesema kwenu huku ulikozaliwa sasa walipo wazee wako.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Kabila kama na kabila kabisa. Umeona? Lingine Micho Tala.
Ndio bibi Chatara.
Afika.
Hafuati sie ndo akafa.
Chakula kikubwa cha maeneo haya ni nini?
Wali.
Wali. Hapo Unguja mnapenda wali. Mimi kila mahali nikiuliza wali, wali, wali unapikwaje?
Sana. Wali. Wali nazi, wali wa nazi.
Ndizi mbichi, ndizi mbivu ndo tunakula sie mseto. Mseto.
Mseto. Ule unachanganya choroko na mchele.
Mchele.
Ndio chakula kikubwa. Wali sasa huku mnalima wapi mchele? Mpunga sio?
Cheju.
Cheju.
Unalima mpunga wa kutosha kabisa. Na wali wa huku unapikwa bi mkubwa kama wabara kule, sijui ile nani tui wali unapaliliwa, ama huku na mwingine anapika sijui anaweka maji, mafuta, mchele wanapalilia. Huu wa huku uko
Wa huku na tui lako, mchele wako unapambia.
kupambia ndio kwa kupalilia. Na kingine ni mseto.
Mseto kwa mchuzi wa nazi, wa pweza, ngisi, chaza.
Kwa hiyo ule mseto ukishapikwa mchanganyiko wa choroko na
Na mchuzi wa kutolea ule.
nani, afu pembeni unapikwa mchuzi wana
Wa nazi huo. Wa ngisi, wa pweza, wa chaza.
wachaza
Wa chaza, wa pweza, wa ngisi ndo mseto unapoliwa.
unamwagiwa juu pale, au unachukua
Kwa bakuli. Hautaki kumwagiwa. Sahani yako na bakuli lako, mchuzi wako mbali, wali wako mbali. Tena unakata, unatolea, unakula.
Ubwabu anatoeleaje?
Unatolea.
Unatolea kama ule ugari. Unachukua hivi unatolea mle mchuzi wako wa pweza unakula.
Na ukimwagia juu pale inakuwa nini?
Ndio unamwagia tu, lakini tena ndio hivyo tena. Hatutaki sie kama hivyo. Tena.
Raha ya chakula hasa ubwabwa.
Unakula ubwabwa, unamwagia kidogo pale, unamwagia tena kidogo, unakula. Sio umwagie mle na vingine hivyo hatupendi.
Kama mtu mgeni ukimkaribisha hali.
Wa huku.
Uchafu ushamfanyia kwa Zanzibari huku hali. Nikija kwenu kwa kutembea usinifanyie hivyo. Uneke bwabwa wangu, mchuzi wangu nakula kidogo kidogo natia. Ukinitilia humo sili.
Bana, naomba hii taarifa mkae nayo, maana Tanzania hii ni kubwa na huku ni moja kati ya eneo la Watanzania.
Uchafu. Ndio.
Na hawa ni Watanzania wenzetu, japo wako upande huu wa pili hapa Zanzibar. Wakija huko kwenu Iringa, sijui Njombe, Morogoro, Mbeya, msije mkatengeneza ubwabwa mkauweka kwenye sinia ama sahani, mkachukua maharage huu, sijui umejifanya mwenyewe na umepika na maini, sio roast hii hawaliwi
Hatuli.
kwao uchafu. Maini weka pembeni, maharage pembeni.
Unaona?
Hii ni tafsiri tu ya kibanda maiti, na kama umewahi kusikia jina hili Zanzibar likiwa kubwa sana, basi leo tunaweza tukaupata ukweli, kibanda hiki kilikuwepo wapi, kwa nini kibanda maiti na kuna fananaje? Bana, napata faraja sasa ya kufika maeneo haya ya kibanda maiti na nakutana na mzee wa Sifa Manji, kama nitakuwa nimepatia, lakini almaarufu mzee Chifu. Yeye ni mwenyeji wa miaka mingi katika eneo hili. Na umezaliwa mzee hapa mzee Chifu?
Mimi nimezaliwa kijijini kwetu Dunga, lakini nimekulia hapa toka mdogo.
Aha. Tutafahamu mengi kutoka kwake na yeye atatuongoza kujua ukweli wa neno, jina ama eneo kibanda maiti. Karibu kamata kipaza hicho mzee wangu.
Asante sana.
Kwa nini panaitwa kibanda maiti? Sogeza hapa karibu na kinywa.
Hapa panaitwa Kibanda Maiti kwa sababu ilikuwa wakati huo palikuwa na makaburi, anaita makaburi msafa.
Mzee Chifu.
Yaani makaburi yameongozana kutoka huko mpaka maeneo hizo nyumba hizo hapo zote, na uwanja hapo ilikuwa makaburi matupu.
Kaburi msafi.
Sasa asili ya kibanda maiti ilikuwa wale maiti wanapoletwa hapa kuzikwa, kwanza lazima wanafikia pale panapo hilo banda, panazana pale kila kitu, mapauro kila kitu pale. Kama yule maiti wa Kiislamu hajakoshwa ndo anakoshwa pale, akesha tena ndo anakwenda kuzikwa, ndo pakaitwa kibanda maiti.
Kwa hiyo asili ya jina ya kibanda maiti sio msikiti.
Sio huu msikiti. Msikiti umekuja baadaye baadaye, lakini vile vile nao haukuchelewa. Baada hilo banda la kibanda maiti kuzikwa watu tena baadaye ukaja msikiti.
Aha.
Lakini tena wote sasa hivi unajulikana kama msikiti wa kibanda maiti.
Jina la huu msikiti hiyo kibanda maiti na yenyewe kuitwa hiyo kibanda maiti umekuja baada ya kibanda chenyewe.
Baada ya kibanda chenyewe.
Na kibanda kipo maeneo haya.
Kibanda kwa sasa hivi hakipo, kimeshavunjwa sababu unajua ni tena tuko katika enzi za biashara. Kile kibanda kimevunjwa vunjwa, watu wamejenga maduka ya biashara.
Lakini eneo hilo lipo.
Eneo bado lipo.
Mzee Chifu, unaweza kutupeleka?
Naweza nikakupelekeni.
Bwana, safari yetu sisi kwenda katika eneo ambalo linatajwa kulikuwa na kibanda hiko maiti, na mzee Chifu anasema kwamba hichi kibanda kilibomolewa na maisha yameendelea ya biashara. Kwa maana moja ama nyingine, tunapata nafasi sasa ya kwenda kutembelea hilo eneo. Na wewe uko maeneo haya mzee Chifu kwa miaka mingapi?
Mimi? Mimi niko maeneo haya nafika hata miaka 40.
Miaka 40. Na kibanda hiko uliwahi kushuhudia kwa macho yako miaka hiyo?
Kibanda nimekishuhudia kwa macho yangu wakati huo mie mdogo, nimecheza cheza humo humo ndani ya kibanda.
Tafadhali. Na sasa historia imepotea, lakini kumekuwa na moja kati ya kitu ambacho kama unakiona mzee Chifu, kama miaka hiyo serikali ingekodi haya maeneo na kuyatunza, sasa hivi tusingekuwa tunapata tabu hivi, maana nyinyi umri unaenda, tusingekuwa tunapata tabu tena kutafuta kibanda kilikuwa eneo gani, kibanda kilikuwa tungeenda tu kwenye hifadhi za serikali hizi na tukapewa tu picha bwana, kibanda maiti kilikuwepo hapa miaka hiyo, mazingira yalikuwepo hivi na sasa kuko hivi, lakini hamna huku kote.
Msinge Mkakipata mara moja, lakini ndio sawa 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 sawa.
Mimi nimepita niko sijui kibanda kiko huku, kwa hiyo kiko huku kumbe.
Kibanda kiko huko, kilikuweko huko, Maana sasa hivi ndo hakipo, kisha vunjwa vunjwa.
Sawa sawa, naam, sawa sawa. Ah, historia zinapotea nyingi mzee,
Sana sana sana, sababu wakati huo hapa kuwa kama hivi hapa amlikuwa nyumba moja moja hapa huko huko huko.
kulikuwa mna nyumba hata moja
Hayo magorofa yote kuja karibu karibu karibuni karibuni.
lakini kwa sasa hivi karibuni unatamani miaka yako hiyo ya ujana na wewe walau ungekuwa na kamera ukahifadhi kumbukumbu hizi.
Irudi
Mzee
hapa palikuwa na muembe mkubwa hapa tulipo, palikuwa na muembe hapa, na hapo palikuwa na mfereji, mifereji ya serikali.
hapa
Wakati huo ilikuwa maji bomba la maji ilikuwa maji bure.
bomba la maji maana yake hapa
Hapa kulikuwa na mfereji hapa, ndo bomba la maji sasa hivi.
kulikuwa na bomba la maji la bure,
Kwa lugha zenu sasa hivi mnasema bomba la maji kilikuweko hapo.
bomba la maji nyinyi mnaita mfereji, ulikuwepo hapa
Pale kulikuwa na muembe. Sasa kibanda maiti
Yeah.
hili ni eneo la kibanda maiti. Kibanda maiti ilo banda hilo lilikuwa kutoka hapo au kutoka pale.
Hebu njoo. Njoo nielezee. Hapa ndipo lilipokuwepo banda.
Hili ndio lilikuwepo eneo la kibanda, la hilo banda lenyewe lilikuwa sehemu hizi za hapa hizi. Kutoka maana sio kibanda kidogo, lilikuwa refu, lilikuwa refu kutoka, inaweza kutoka hapo mpaka mlango ule kule.
Eneo hili.
Sasa lile banda lilikuwa tuseme lilikuwa limejengwa na kuta mpaka humu, lilikuwa limejengwa kuta mpaka humu, alafu kama hapa huko ndio huko ndo nguzo, kule limewezekwa mabati, tena liko wazi, chini limesakafiwa.
Ndio.
Sasa wale maiti wanapotoka sehemu zote wanakotokea wanafikia pale pale, tena kama hawajakoshwa ndo
Hapa ndipo wanafikia. Lakini huu mlango hauhusiki na kibanda maiti.
haya majengo yote haya sio yaliokuwepo wakati huo, yamekuja baadaye.
Hapa kwa hiyo ile eneo lote hili linaloliona hapa, haya ni majengo mapya baada ya kibanda maiti kuondoka, kuondolewa, enzi zake kupita.
Sawa sawa. Enzi zake kupita.
Kwa hiyo kilikuwa kimeanzia eneo hili kwenda huku mpaka fremu ya mwisho ama mpaka mwisho.
Ilikuwa imeanzia eneo hili mpaka mwisho kule. Lakini ndo hivyo majengo haya imekuja baadaye. Wakati lilikuwepo hilo banda tu peke yake, hapakuwa na shughuli nyingine kama hiyo.
Ndio.
Ilikuwa ni shughuli za kuzikia watu basi.
Kwa umaarufu wa eneo hili kuitwa kibanda maiti ni kutokana na eneo hili kuwepo na hilo banda kwa ajili ya shughuli za maziko.
Kwa ajili ya shughuli za maziko. Na wakati huo ilikuwa uwanja unaona wapo wote huo.
Twende. Huo uwanja ulikuwa na nini?
Uwanja huo ulikuwa ndo makaburi.
Huku mbele tunakwenda
Huku mbele tunakoenda.
kwamba baada ya watu kutoka hapa
Kukoshwa hapa walikuwa wanakuja kuzikwa huku.
sio mbali na hapa.
Tunaingia hapo tu. Palikuwa hapo nyuma palikuwa na kibanda kinawekwa majembe, mapauro, amradi zile zana za kuzikia zote zilikuwa zikapatikana nyuma hapo ya hilo banda.
Nyuma ya hapa. Safari yangu ni kuijua vyema kabisa historia ya kibanda maiti.
Pinda hapa, pinda hapa. Pale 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 pale. Pana mchochoro hapo, ingia hapo.
Kuna kichochoro hapa Kisu cha kipita hicho wanakufuata tu hapa.
Ingia hapo. Hichi hapa, hichi hapa, pitia hapa, pita hapa. Haya.
Kweli kumebadilika. Kila ukiangalia
Kumebadilika, ilikuwa haya yote hayamo haya. Haya yote ilikuwa hayamo, imekuja mwisho. Imekuja mwisho.
kila ukiangalia uelewi. Mzee Chifu, unaona mabadiliko makubwa kabisa.
Uelewe, Haya, Uwanja ndio huu.
Sasa huu si uwanja wanafanya mikutano?
Ehe, sasa hivi ni uwanja wa mikutano, lakini wakati huo kabla hakuna mambo hayo, ilikuwa huu ni uwanja wa makaburi matupu.
Ndio. Hapa palikuwa makaburini.
Ilikuwa makaburini hapa walikuwa wanazikwa watu, wakisha kukoshwa hapo kibanda maiti, tena wanakuja zao kuzikwa hapa.
Kwa hiyo anataka kuniambia hata ili tenki miaka hiyo mzee Chifu ilikuwa
Ilikuwa hakuna tenki, hakuna skuli, hakuna chochote, ni uwanja mwitu mtupu wakati huo.
hiyo ni shule hiyo naiona,
Hiyo ni shule hiyo hapo.
ambayo na yenyewe haikuwepo
Hiyo shule imekuja karibuni tu hiyo, na hilo tenki limekuja karibuni tu hilo.
miaka hivi ya karibuni.
Ya karibuni karibuni.
Maana moja ama nyingine, mzee Chifu, hapa palikuwa makaburini.
Ndio hapa palikuwa makaburini, wanazikwa watu. Na wakati huo makaburi ilikuwa wanachukua, wanafungwa wale, wanachimba wale nani, sasa hivi ndio tunasema magereza, lakini wakati huo ilikuwa wanaitwa wafungwa. Walikuwa wao ndo wakachimba makaburi, na palikuwa pakaitwa makaburi Msafa hapa, hapa kuanzia hapa mpaka upande ule kule ulikuwa kwajulikana kwa makaburi Msafa.
Hapa. Kwa hiyo eneo hili lote hapa, shughuli tunazoziona hizi, watu wapo makaburini.
Wapo makaburini. Waliwahi watu hata kujenga nyumba hapa, serikali ikawaamrisha wabomoe kwa kuwa ni yale makaburi yalikuwa bado mapya, kwa hivyo pakawa haparuhusiwi kujenga, ndio tena paka uwanja kama hivi.
Makaburi yameenda wapi?
Makaburi tena ndio yamefukiliwa sasa hivi, baada ya kuzikwa hapa ndio watu wanazikana Mwanakwerekwe. Unakujua Mwanakwerekwe?
Nawasikia tu.
Ukishapita soko lile la pale kwa mbele kule ndio sasa hivi ndo kule ndo Mwanakwerekwe, ndo sasa hivi kunakozikwa zikwa.
Kule nimepita. Kumbe ndo Mwanakwerekwe kule. Kwa hiyo hapa maiti zilihamishwa ama nini kilitokea?
Maana maiti hapa hazikuhamishwa. Zili baada ya kustopishwa watu kujengwa mpaka ndo makaburi yale yamefukiwa fukiwa, basi tena hazikuhamishwa.
Kwa hiyo ikitokea nikichukua hapa kijiko lile greda nikichimba chini naweza kukutana na mabaki hapa. Au miaka imepita mingi sana.
Miaka ni mingi sana, kwa sababu kwetu sisi Waislamu kama inafika miaka 40 sehemu tena unaweza kutumia kwa shughuli nyingine.
Shughuli nyingine. Na hapa ni zaidi ya miaka 40.
Zaidi ya miaka 40 hapa sasa hivi tena. Lakini maeneo haya yote ilikuwa ni makaburi.
Hadithi ni ndefu sana kutoka kwa mzee Chifu.
Ndio.
Ni ndefu na pana sana. Yeye yuko maeneo haya tokea utoto wake. Na kwa sasa una umri gani mzee Chifu?
Mimi na umri wa miaka 65 years old.
Na napata faraja sana kukutana na mzee mwenye umri mrefu kiasi hiki. 65 si haba, Allah amemjalia. Na utotoni mwake anakwambia maeneo haya ndio maeneo ambayo ameweza kucheza, kujivinjari. Na hapa palikuwa panaitwa makaburi Msafa. Lakini hadithi ya kibanda maiti nimeweza kukuifunga leo kwa wale ambao hawapafahamu. Kwa nini paliitwa kibanda maiti eneo hili? Ni kwamba hapo nyuma mahala ambapo nimeenda na mzee Chifu ameweza kutuonyesha vyema kabisa kibanda hiko kilipokuwa kimejengwa katika miaka hiyo na namna ambavyo shughuli za maziko zilivyokuwa zinafanyika.
Ndio. Barabara.
Na hapa mzee Chifu anatuambia kulikuwa na makaburi hapa, na sasa mazingira yamebadilika sana. Viwanja hivi vinatumika kwa shughuli mbalimbali, kutengenezea magari, michezo na hata maeneo ya mikutano.
Ndio.
Naomba nifunge mjadala huu kupitia mzee Chifu. Huku ndio kwetu, huku ndio kwetu. Nakwambia tena, huku ndio kwetu. Mimi ndio Zembwela, babu kabali yao, chuma cha pua, nikitumika kama daraja kuweza kuitoa elimu kutoka huku kwetu kuja kwenu nyinyi ambao mpo katika maeneo mbalimbali, hata mlokuwepo kwenye mageti yanayofunguka kwa remote. Kwetu tunaishi hivi, tunasaidiana sana. Asante sana kwa kiongozi wangu ambaye nimeweza kuongozana naye katika siku zote tatu ambazo nimekuwa hapa Zanzibar na kuyajua maeneo mbalimbali ambayo pia nimeweza kuyafahamu na kuweza kujivinjari. Shukrani za kipekee kabisa kwa mzee Chief ambaye ameweza kunisaidia. Mzee Chief, asante sana. Mimi nakushukuru kwa muda wako na sisi wengine tumeweza kupata elimu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Shukrani sana sana.
Asante sana.
Niseme asante kwa Wazanzibari wote ambao wameweza kunipa faraja, ushirikiano kwa kuweza kuyafanya mengi mazuri. Shukrani nyingi sana sana kwa Salumu, lakini shukrani za kipekee kabisa kwa mzee Chifu ambaye yeye ameweza kutudadavulia kwa nini hapa paliitwa kibanda maiti. Zembwela babu chuma cha pua kabali yao. Hii ndio Wasafi TV.
Mswahili.